Ni kitu ambacho amekifanya Yanga ni kiburi cha maximum, sio minimum, yani sio cha mwisho kabisa, ni cha juu kabisa.
Ni maximum.
Yani ina maana mtu anakukataza usifanye kitu fulani, wewe unaenda kufanya tena kwa njia ile ile, manake yule mtu umemdharau kwa kiwango kikubwa. Sina maana mimi kuwachongea Yanga na bodi ya ligi, ila mimi najaribu kuifikiria Yanga jinsi ambavyo wanaichukulia ligi kuu Tanzania bara. Wanaichukuliaje? Wanauchukulia vipi uongozi ambao uko madarakani, kwa maana ya Wallace Karia. Sina maana wafikirie vibaya, lakini mimi najaribu kufikiria kama walikosea mara ya kwanza wakapigwa faini ya milioni 30 ambayo haikuwauma, watu walichanga na wakaona kwamba tutafanya tena, na wameona tena mchezo dhidi ya JKT Tanzania wanaenda kufanya tena, kulirudia lile jumba. Ni dharau, ni fedhea, ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa ligi yetu Yanga yuko juu ya TFF, yuko juu ya bodi ya ligi, yuko juu ya timu zote, yuko juu hata ya Wallace Karia. Na afya.
Kwa hiyo nadhani
Sasa mimi ukiniambia nitoe pendekezo la nini kifanyike hii haya mambo yasitokee, la kwanza, adhabu ambazo zinatakiwa kutolewa zisiende kwenye pesa tu, ziende kugusa viongozi. Manake kama ili tukio limetokea ambalo ni la timu kwenda kufanya mambo, manake kiongozi kayaweka mkono wake kuyabariki haya mambo. Kwa kiongozi anaweza kafungiwa, kwa maana president wa timu, viongozi wengine wa timu hata watatu wanaweza kafungiwa kwa wakati mmoja, wale ambao pia walihusika kwenye zile field wanaweza kafungiwa kama ni msemaji.
Gana mambo poa.
Safi, inakuwaje?
Na nimeona vitu vingi vinaendelea baada ya Yanga kutangaza ubingwa jana. Mambo yamekuwa ni mengi, nimeona Engineer Hersi akimkabidhi shabiki wa Simba kombe, nimeona faulu iliyofanyika, lakini pia jumba la maajabu pia limetumika. Nadhani ndo story kubwa. Utakumbuka Young Africans walipigwa faini ya milioni 20 baada na 30 baada ya kutumia jumba la maajabu.
30.
Jana wamerudi tena kulitumia. Hiyo imekaaje pengine kisoka?
Kwanza nilivyoona lile tukio kwanza. Kwanza nikajaribu kuangalia bodi ya ligi the way ambavyo lile tukio kiliona watajisikiaje, lakini pia nikajaribu kuangalia TFF tukio lile wakiliona watajisikiaje. Unajua lile tukio ambalo limetokea la jumba la maajabu, waita jumba la maajabu dhahabu, eh?
Jumba la maajabu lile.
Jumba la maajabu. Lile jumba la maajabu, kwanza Yanga walikosea kipindi ambacho ilikuwa wanacheza na Simba, wakalitumia ile jumba wakapigwa faini ya milioni 30. Yanga wakaonyesha bodi ya ligi kwamba sisi hata mkituambia kiasi gani tutaweza kulipa, tuna pesa kutoka kwa mashabiki zetu. Umeelewa?
Wakachanga.
Wakachanga na wakalipa na wakaonyesha mpaka risiti kwamba ameshalipa na vitu kama hivi.
Sawa, ndani ya masaa 6.
Ndani ya masaa 6 tu, tisa, tisa, kitu kama hicho, kama 9 au 10, wakawa wameshamaliza kila kitu.
Tisa, eh?
Unajua inakupa picha gani? Ile tu mimi nilizungumzia kwamba ili jumba la dhahabu la maajabu hili ambalo Yanga amefanya makosa, alafu wamechangishana, wamelipa, alafu kwa maneno mengi sana wamewatweza au wamewabananga, sio ukatumia lugha gani, kwa maana ya bodi ya ligi na TFF kwamba wao wako juu ya kila kitu, maadamu ikitajwa pesa wao watalipa. Yaani kitu ambacho amekifanya Yanga ni kiburi cha maximum, sio minimum, yani sio cha mwisho kabisa, ni cha juu kabisa.
Ni maximum.
Yani ina maana mtu anakukataza usifanye kitu fulani, wewe unaenda kufanya tena kwa njia ile ile, manake yule mtu umemdharau kwa kiwango kikubwa. Sina maana mimi kuwachongea Yanga na bodi ya ligi, ila mimi najaribu kuifikiria Yanga jinsi ambavyo wanaichukulia ligi kuu Tanzania bara. Wanaichukuliaje? Wanauchukulia vipi uongozi ambao uko madarakani, kwa maana ya Wallace Karia. Sina maana wafikirie vibaya, lakini mimi najaribu kufikiria kama walikosea mara ya kwanza wakapigwa faini ya milioni 30 ambayo haikuwauma, watu walichanga na wakaona kwamba tutafanya tena, na wameona tena mchezo dhidi ya JKT Tanzania wanaenda kufanya tena, kulirudia lile jumba. Ni dharau, ni fedhea, ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa ligi yetu Yanga yuko juu ya TFF, yuko juu ya bodi ya ligi, yuko juu ya timu zote, yuko juu hata ya Wallace Karia.
Kwa hiyo nadhani hilo ni adhabu gani labda anastahili Young Africans, maana milioni 30 walilipa na wamerudia tena, kwa sababu najua na nina uhakika kwamba wamefanya vile wakijua kwamba adhabu ipo, wakafanya.
Pengine milioni 30 nyingine zinawahusu.
Alafu kwa bahati mbaya adhabu watapewa adhabu itakuwa ni kwenye kanuni ambazo zipo. Umeelewa? Kanuni ambazo zipo. Kanuni ambayo waliitumia bodi ya ligi kuadhibu Yanga inatoa mwanya wa wao kuamua vinginevyo kwa kanuni ambazo hazijaandikwa kwenye nini? Kwenye kanuni zile. Yaani kanuni ambayo haijaandikwa, wao wenyewe wana mandate ya kufikiria kuhusiana na nini ambacho wakiamue kutokana na kukosa husika. Inawezekana hiyo kanuni haipo katika sheria za FIFA, za CAF wala mashirikisho mengine, lakini wao kutokana na tukio hilo limetokea, sio ambalo limezoeleka sana, wanaweza katengeneza adhabu kutokana na mazingira, si unaelewa? Kwa hiyo kutokana na kile kitu ambacho wamekifanya Young Africans kwa kanuni ambayo waliitumia kuadhibu mpaka Young Africans wanalipa milioni 30, hiyo hiyo inaweza katumika tena kwa kumfungia hata kiongozi au kuongeza dau kubwa zaidi, hata milioni 70 hata milioni 100 inatakiwa walipe hiyo faini, kwa sababu wameibananga ligi yetu, wameidhalilisha.
Sasa Lugalo
Na kitu ambacho mimi nakishangaa ukiniuliza zaidi ni kufikiria kwanza uongozi wa Engineer Said. Ni kijana ambaye kafanya mambo makubwa mengi sana ndani ya Yanga, na ndo maana akapata na trufu au nafasi ya kupewa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Hiki kitu kikifika CAF, wakiona kwamba timu ya Yanga inafanya vitu vya hovyo kama hivi chini ya mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, sijui kama watampa hadhi ambayo wanampa sasa hivi. Vitu ambavyo vinafanyika vinaenda kumdhalilisha mwenyewe Engineer Hersi Said. Sijui kama hiki kitu kama amekibariki au kimepita mwenyewe bila kukijua, lakini kama hajakibariki, je, hata zile adhabu ambazo zilitoka hakuzisikia? Je, hakukaa na uongozi wake kuwakemea kwamba hiki hakitakiwi kufanyika tena kwa namna hii, kwa misingi hii? Hii sio utawala wa soka na soka haihitaji vitu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo najaribu kumfikiria Engineer Hersi Said kwa ujazo ambao yuko nao, kwa heshima ambayo yuko nayo. Kwanza ni mwenyekiti wa
ACA,
ACA, kwa maana ya AKA ambao ni shirikisho kwa ajili ya vilabu, umeelewa?
bodi ya vilabu Afrika.
Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, lakini pia ni mjumbe wa FIFA. FIFA sidhani kama wanaweza kukubaliana na wakafurahia kitu ambacho kinafanyika, kuzivunja taratibu na kanuni za soka wazi wazi bila kificho. Unaenda kwenye jumba la maajabu, unakataa kuingia kwenye vyumba, umeelewa? Kwa sababu gani za msingi?
Hivi unahisi kutakuwa kuna nini? Kwa sababu ukiangalia wametumia ni kwa mara ya pili, pengine kuna kitu wanakikwepa dressing room labda.
Unaweza ukauelewa kwa namna moja ama nyingine kwamba kwa nini walienda kutumia vile vyumba, umeelewa? Hofu ilikuwa ni kwa sababu ya upinzani uliopo kwenye ubingwa. Walikuwa wanahofia kwamba Simba wanaweza akashirikiana na JKT Tanzania wakaweka vitu kwenye vyumba vyao ndani, mwisho wa siku wachezaji wakajikuta wanasinzia uwanjani, umeelewa?
Nakuelewa.
Alafu mwisho wa siku wakajikuta wanapoteza ubingwa, umeelewa? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hofu ambayo wao wamejijengea ikapelekea wakaende kwa. Lakini kwenye utaratibu za mpira wa miguu hilo alipo, kuna taratibu zake ambazo pengine wangeripoti au wangeamua vinginevyo, na ni bora kama ambavyo watu wengine walikuwa na goma kuingia kwenye vyumba, lakini bado uko ndani ya eneo la pitch, sio kutoka nje ya uwanja ndio ukafanyie mambo yako. Ni kitu ambacho hakifanya nini, hakikubaliki. Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya Yanga ni kuutweza au kudhalilisha au kubananga mpira wetu. Yaani iko wazi kabisa. Mimi watu wa Yanga, mimi mzee wa black and white, lazima niwaambie, mmeukosea mpira na mmedhalilisha shirikisho, mmedhalilisha bodi ya ligi, mmetudhalilisha hata sisi wadau wa mpira wa miguu. Ni klabu kubwa ambayo inafuatiliwa. Rais Karia ambaye ni ndio rais wa TFF, hivi akiona lile tukio anajihisi mtu aina gani? Na alishatoa adhabu, adhabu ishatoka. Ni kitu gani ambacho kifanya? Mimi binafsi ni kitu ambacho nakiona hakina afya. Sasa mimi ukiniambia nitoe pendekezo la nini kifanyike hii haya mambo yasitokee, la kwanza, adhabu ambazo zinatakiwa kutolewa zisiende kwenye pesa tu, ziende kugusa viongozi. Manake kama ili tukio limetokea ambalo ni la timu kwenda kufanya mambo, manake kiongozi kayaweka mkono wake kuyabariki haya mambo. Kwa kiongozi anaweza akafungiwa, kwa maana president wa timu, viongozi wengine wa timu hata watatu wanaweza kafungiwa kwa wakati mmoja, wale ambao pia walihusika kwenye zile field wanaweza kafungiwa, kama ni msemaji, kama ni nani. Ally Kamwe shehe kusema mwenyewe ndo alikuwa na engineer kule, Umeelewa? Bila aibu na bila kificho. Na kama ulivyosema kwamba wanajua kabisa kwamba mwisho wa siku tutakuja kufanya nini? Kulipa faini. Wanajua vyanzo vyao, kuna wanayanga hoya hoya ambao wanavifurahia hivi vitendo, wataenda kuchanga. Umeelewa? Wanajua sehemu ya kuzipata pesa. Lakini unapata pesa za kulipa faini huku unadhalilisha kwa maana ya ligi. Ni kitu ambacho hakuna mtu mwenye akili timamu anaweza kukubaliana nacho. Mimi binafsi, kutengenezwe kanuni kuelekea msimu ujao, kutengenezwe kanuni ambazo zinahusu moja kwa moja. Kwanza, dressing room yoyote, timu mwenyeji ikihisiwa kwamba imeweka vitu kwenye kile chumba, hii ndio solution sasa. Imeweka vitu kwenye chumba, pengine kuna maarufu, kuna rangi, kuna mavitu gani, si ndio? Kile chumba cha timu mgeni, wao timu mwenyeji ndo wanatakiwa kuhamia, na wale timu mgeni wafanye mabadilishano.
Pia kufanya mabadilishano.
Yaani kusiwe na mandate ya yani timu mimi nakaa huku na kutengenezea mabaya wewe huku. Tumeona bodi ya ligi na TFF wamekuwa wakipata mapato makubwa sana kwa timu kugoma kuingia vyumbani. Ni kwa sababu ya mazingira ambayo yapo. Sasa umtego ili tuone kabisa kama TFF na bodi ya ligi hawanufaiki na hizi faini, kama wao wenyewe hawajaweka kama ni mtego wa kupata pesa kupitia hizi faini za timu fulani haijaingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, waweke kanuni na taratibu ambazo zitakuwa ni rafiki. Kama kuna timu ina malalamiko na chumba ambacho imeandaliwa kama timu mgeni, basi ishu ya kufata ni timu mwenyeji ahamie kwenye chumba cha timu mwenyeji, timu mgeni ahamie kwenye chumba cha timu mwenyeji, kwa sababu kama umemwandalia mambo mabaya basi akakukute wewe, si unaelewa?
Sawa.
Lakini pia adhabu kwa viongozi wasiache kwenye msimu ujao. Hivi vitu tupate heshima ya kutosha, watu wajue madhara ambayo wanakutana nayo. Ukimbani kiongozi, manake yeye mwenyewe ataanza kuambia bwana, msiende kufanya kitu fulani, manake anajua kitaenda kumrudia yeye mwenyewe. Yaani ukizungumzia pesa na Yanga na Simba, pesa sio issue. Issue ukigusa mwenyewe kiongozi umemfungia mwaka mzima, atajua kwamba oh, msikifanye hiki sio nikafungiwa.
Shukrani Lugano.
Asante sana.